Marcelina Adhiambo is one of the survivors of the mid-morning mishap. Here is her account of what happened.
Tukatoka hapa kitu kama saa 1:30 hivi, tukaenda tukaenda, kaa tuko karibu kufika Ndeda, maji ikaanza kuingia kwa boat, then maji ikaingia mpaka ikajaa. Then tukaruka ndani ya maji, alafu nikarudi juu nikaanza kuswim, then kuna boy mwingine alinirushia kibuyu nikaswim nayo.
The 14 members of Boyeta Wuod Awasi Music Band were on their way to a nearby island known as Ndeda for a concert after a successful gig last night here at Lihunda Beach. Among those who perished were 2 women dancers and 7 men.
Kuna mmoja wao anaitwa John, huyo huwa anasaidiana naye kama security. Alafu kuna Kamalisa, huyo anatusaidia kwa Kijaluo tunasema ajawa ama ongengo. Alafu kuna Ogola, yeye pia ana perform hiyo. Wote pia wanacheza mpaka drum set. Alafu wasichana wawili hawa ni madancers. Linda alafu na Mary.
It is suspected that the accident might have been caused by overloading.
Generator, amplifiers, microphones, ma speakers.
A gloomy mood engulfed Lihunda Beach for the better part of the day as rescue teams dispatched to retrieve the bodies returned to shore empty. Survivors like Eric Odhiambo in dreadlocks spent most of their time narrating their ordeal to curious villagers. By this evening, relatives of the missing band members were still camping at the beach as rescue operations were suspended until tomorrow. Ouko Okusah, NTV,